Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Welcome to the intermediary Swahili level.
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari? Karibu.
Tuanze na hadithi. Hadithi hadithi. Hadithi njoo.
Trako. Huyu ni Trako. Trako hana utii. Trako anasoma katika shule ya uchawi. Ni saa 2 asubuhi. Trako anafungua mlango wa nyumba yake na kusema, "Kwaheri, nyanya." Trako hafungi mlango. Nyanya wa Trako anasema, "Funga mlango." Lakini Trako hafungi mlango. Trako hafungi mlango kamwe. Nyanya yake anaenda mlangoni na kufunga mlango. Trako anatembea kwenda shuleni. Ni saa 2:30 asubuhi. Trako anatembea hadi darasa la ubadilishaji sura. Wanafunzi wanatumia uchawi kubadilisha vitu kuwa vitu tofauti. Wanabadilisha kompyuta kuwa wadudu. Wanabadilisha vikokotoo kuwa ndovu. Trako anapenda darasa la ubadilishaji sura sana. Trako anafungua mlango wa darasa lakini hafungi mlango. Profesa Maria anasema, "Tafadhali, Trako, funga mlango." Trako hafungi mlango. Trako hafungi mlango kamwe. Profesa Maria anarudia, "Funga mlango." Trako hafungi mlango. Trako anabadilika kuwa mbu kisha kuruka bafuni. Katika bafu, Trako anatumia uchawi na anabadilika kuwa mtu tena. Ni saa 5 asubuhi. Trako anafungua mlango wa darasa la kemikali lakini Trako hafungi mlango. Profesa Snappy anasema, "Funga mlango, Trako." Trako hafungi mlango. Trako hafungi mlango. Trako hafungi mlango kamwe. Profesa Snappy anarudia, "Funga mlango." Trako anapiga kelele.
Sifungi kamwe.
Profesa Snappy anatumia uchawi. Anabadilisha Trako kuwa mlango. Kisha Profesa Snappy anafunga mlango. Je, umefurahia hadithi ya Trako? Njoo tujifunze msamiati kutoka kwa hadithi. Je, uko tayari? Msamiati kutoka kwa hadithi ni saa 2 asubuhi. Ni saa 2 asubuhi. Ni saa 2 asubuhi. Ni saa 2:30 asubuhi. Ni saa 2:30 asubuhi.
Ni saa 2:30 asubuhi. Ni saa 5 asubuhi. Ni saa 5 asubuhi. Ni saa 5 asubuhi. Fungua mlango. Fungua mlango. Fungua mlango. Hafungi kamwe. Hafungi kamwe. Hafungi kamwe. Je, unaweza jaribu kusema? Sema saa 2 asubuhi. Sema saa 2:30 asubuhi. Sema saa 5 asubuhi. Sema fungua mlango. Sema hafungi kamwe. Vizuri sana.
When telling time that includes minutes, you need to know the following words. Numbers in Swahili from 1 to 29. Minutes in Swahili is dakika.
Dakika 5. Dakika 10. Dakika 15. Dakika 20.
Therefore, 10 minutes past 7 or 7:10 is saa moja na dakika kumi. 15 minutes past the hour, or simply a quarter past the hour, is na robo in Swahili. Robo means quarter. Therefore, quarter past 7 or 7:15 is saa moja na robo. 30 minutes past the hour, or simply half past the hour, is na nusu in Swahili. Nusu means half. Therefore, half past 7 or 7:30 is saa moja na nusu. Let's reach there for today. Telling the time past 30 minutes is different. We will cover this in a later lesson.
Tujifunze sentensi.
Bobo anafungua zawadi yake. Ni saa 2 asubuhi. Zawadi anaenda shule saa 2:30 asubuhi. Bobo hafungi kamwe geti la nyumba. Ni wakati wa kufanya zoezi. Je, uko tayari? Sikiliza maagizo.
Get a pen and a piece of paper. Choose the word from the two choices given to complete each sentence.
Unaweza simamisha video hii wakati wowote ili ujibu maswali.
Do you have your answers? Get a camera. Take a picture of your answers. Send your answers to learn at Tayari Live.
Vizuri sana, umekamilisha zoezi lako. Tuonane wakati ujao.